Haya basi mtazamaji, karibu sana, tuendelee katika episode ya 41 tamthilia inaitwa Royal Prince. Mara ya mwisho basi tumeweza kushuhudia Shao Yahu akimruhusu kijana Shi Yilang kuondoka na Bijuan. Wakapatiwa farasi. Sasa wako kando ya ziwa, wameshafika mbali sana, na ndipo binti anapata fahamu zake kwa mara nyingine tena. Basi akiwa amechukua maji ya kumpa, anasogea na anampata binti, naye pia akiwa anashangaa, hajui mahali aliko. Vipi, umeshaamka?
我们这是在哪儿？
Anamwambia ndio. Sasa tuko wapi? Tunaelekea nyumbani.
他放过我们了。
Shao Yahu ametuachia?
我身上的蛊毒呢？
Haamini. Vipi kuhusu ile sumu?
结了。
Ishaondolewa.
这一切总算是
Anasema hatimaye, hatimaye imekuwa. Akafurahi sana. Basi utakumbuka mara ya mwisho tukijadili tulikuwa tumeishilia kusema kwamba Shao Yahu alimwambia kijana kwamba hii ni sumu ya mapenzi. Basi Kiafrika Afrika tungesema limbwata. Pale mwanamke huyu au binti huyu anapomkaribia mwanaume, ile sumu itaonekana. Yani hata kama ni kwenye mishipa yake na vile alivyo mweupe, basi utaiona inakuwa kama vile mishipa ya damu inakuwa kama inaonekana hivi. Na wakati mwingine ikizidi, basi ndio binti anabadilika, anakuwa katika hali ya ajabu ajabu. Sasa utakumbuka huyu binti naye alipigwa na kijana wetu Shi Lang, ndio sasa amekuja kuamka. Inaonekana umeumizwa viungo vyako vya ndani, eh? Pigo alilopigwa mpaka sasa yani hajaamka, ndo anakuja kuamka saa hizi. Anasema naogopa maumivu nilionayo ni makali sana.
中了。
Je, utanilaumu kwamba mimi mwalimu wako nimekuwa mkatili sana? Akasema siwezi.
是师傅给的。
Ni kwa sababu mimi nimeruhusiwa kuwa hivi na mwalimu wangu.
来，把
Haya, kunywa hii dawa. Sasa akiangalia
怎么？
akaulizwa, haya vipi, niambie. Bado unataka kunibishia? Ni dawa ambayo inaonekana ni kama ile aliyopewa Bijuan. Maana yake inakuwa iko vile vile. Basi alikunywa moja kwa moja. Unaweza kuona ile dawa hata kama umeweka kwenye kitu cha plastic, kile kitu kitakuwa sampuli ile ile ya ile love poison. Lakini binti baada ya kunywa hiyo dawa dakika chache tu akaanza kutapika damu. Tapika damu kweli kweli.
在 沈碧君的奇花玉露里面，
Ukudhani kwamba mimi nitajua kwamba katika dawa niliyokupa mara ya mwisho umpe mtoto wangu uliweka sumu?
别再背着我，
Nilishakwambia usije ukajifanyia maamuzi nyuma yangu. Kumbe ile dawa aliyopewa, unakumbuka mara ya mwisho aliambiwa akampe Bijuan. Akaanza kumtambia Bijuan, nikitaka kukuua naweza nikatumia, yani nina hata njia 1000 za kufanya hivyo. Alafu akawa anamchungulia, kumbe sasa mzee anajua.
因为他
Akamwambia hivyo, unajua mimi kwamba wewe ndio tumaini langu la mwisho ambaye nilikuwa naweza nikakuamini popote nikikutuma.
徒弟
Wewe ni mwanafunzi wangu tu, lakini umeniangusha sana.
让我这些年天资
Miaka michache iliyopita ulikuwa una zawadi ambayo Mungu amekupa akili,
与赢，却
lakini sasa unaanza kujifunza vitu visivyofaa.
规则二字，
Sasa akapewa sumu, kumbe ile aliyopewa ni sumu.
只有杀戮
Akamwambia, wewe machoni mwako unachojua ni kuua tu, haujui unaingilia uhuru wa nani.
与对这个，因为从最开始，你便不曾想过，
Sasa tangu mwanzo haukujua kwamba ile nafasi niliyokupa ya kuishi ilikuwa ya thamani sana. Ndio tunaoneshwa, we kijana unachora nini hapo kwenye ukuta? Hivi ndivyo ambavyo alipatikana wakati huo. Kumbe alikuwa mbaya sana, alikuwa anajua kujitetea, alikuwa yuko vizuri, na kazi kubwa ambayo alikuwa amepewa ni kuua watu wengine. Ni kwa jinsi hii yeye aliachwa awe salama. Huyu jamaa Shao Yahu alikuwa akipenda watu ambao wanaweza kufanya vitu kama mashambulizi, vita na nini.
如果你还有命的
Anamwambia sijui kama nitakusamehe, labda kama utaendelea kuwa hai. Sasa analia, mwalimu akaachwa hapo ndani. Tangu kakiwa kadogo kalikuwa kanaua sana watu. Basi Shao Yahu alipomuona akaamua amchukue amweke kwenye empire yake, ampe kazi maalum huku akiwa anamtunza.
到逍遥侯会放过
Sikudhani Shao Yahu atatuacha tuondoke.
的蛊毒。
Halafu tena pia amenitibu na kuondoa sumu katika mwili wangu.
这 片林子就是城门口了，
Yaonesha huu msitu tukipita ndio itakuwa njia ya kuelekea nyumbani.
他一定会很。
Mama yangu atakuwa ananisubiri sana, lakini atakuwa na furaha sana akijua kwamba niko salama. Wakati huo mama yake yuko na jeshi kubwa wanaelekea huko katika ile milima ili waende kupambana na mwamba mwenyewe Shao Yahu. Mama alipomwona mwanae alifurahi sana.
娘，
Mwana naye alipomwona mama akafurahi sana. Sasa angalia. Hapo katikati yuko Hong Lian, mama yake na kijana Lian au Chengbi.
娘，
Mama, hebu angalia jinsi ulivyo. Unaendeleaje mwanangu, uko salama? Niko salama kabisa mama.
逍遥侯，
Shao Yahu je, amekudhuru kwa namna yoyote? Akamwangalia akamwambia, mama, wala hata usijali mama.
您放心，我告诉您一个，
Acha nikupe habari njema.
逍遥侯把 我身上的蛊毒解开，
Shao Yahu tayari ameshaondoa sumu ndani ya mwili wangu, amenitibu. Umesemaje?
十 一郎逼他这么做的。
Unasema kweli? Shao Yahu ndo amemlazimisha Shi Lang kufanya hivyo. Wakiwa hapo mashambulizi yakaja.
你未免欺人太甚！
Sasa wakaanza kupigana. We Shao Yilan.
娘，
Mapambano yanafanyika pale. Pigana kweli kweli. Lakini alianzisha haya mapambano ni Hong Lian.
连伯母，
Auntie Lian, usifanye hivyo tafadhali, acha kupigana naye. Sasa unajua kijana akashapewa mafunzo ambayo sio ya kawaida, lakini waga ana akili sana. Hajataka kuonesha mbinu zake. Anapigana kitoto kitoto, anakimbia kimbia kwenye miti huku anakwepa kwepa. Sasa akaanza kuonesha mbinu zake. Unajua kwa nguvu alizonazo na uwezo alionao. Anamwambia madam, usinifanye nipigane na wewe. Wewe ni mwizi tu, huna lolote. Sasa kijana akawa hapigani, anakwepa tu. Lakini jinsi anavyopigana au hata hivyo anavyokwepa, unaweza kuona hata upande wa Ashua alianza kuhisi kwamba kuna kitu sio cha kawaida. Kwa jinsi anavyoendelea kuonesha uwezo wake,
越说明
hata Shen Feiyun akaanza kuhisi kuna kitu huyu kijana ameenda kufundishwa. Uwezo ambao anao sio wa kawaida. Ana namna ambayo anaifanya hata mtu mwingine asingeweza. Auntie Lian aliendelea kuonesha uwezo wake, kijana akamdhibiti. Pigwa pigo moja. Ameenda kudakwa kule kwa Ashua. Lian naye akaja Chengbi. Kijana akakaa vizuri. Si rahisi sana mtu mwingine kumweza kirahisi rahisi. Ana mbinu ambazo wengine ni ngumu sana kumweza. Yaani sasa hivi tayari ameshakuwa mtu mbaya sana. Lakini kijana kwa sababu mama yake ameguswa akaenda naye kupambana naye. Haya, na yeye anataka kuonesha uwezo wake. Binti anaita Chengbi, acha usipigane. Acha kupigana Chengbi. Kijana akatulia tu pale. Mama tafadhali nakuomba, hebu sitisha hayo mambo ya kupigana, acha wasipigane. Mama, Chengbi, acha usipigane. We Chengbi. Pambana jamaa, Chengbi atasikia. Kashaambiwa acha asikie. Haya, kijana ana ule upanga wa Gwelu, upanga wa kihistoria. Upanga si ukatoka mule kwenye kitambaa. Yule maza akauona. Hapo sasa kijana akaukamata ule upanga. Sasa unajua huu ni upanga ambao kapewa, na ni kwamba anajua kuutumia. Kwa hiyo sasa anapoushika na zile mbinu alizopewa ndo anakuwa mbaya zaidi. Hata kama unapigana naye na una upanga wako, upanga wako utakatwa kama kitu cha kawaida tu, kama plastic.
格鲁道怎么会在？
Wewe umewezaje kuupata huo upanga wewe?
是一位前辈所赠。
Nimepewa na kiongozi wangu
逍遥侯。
Shao Yahu.
如果我没看错的话，
Kama sijakosea, hata techniques ambazo unazichezea unazitumia katika kwenye kupigana ni za Sky Section.
两手功夫收了你为徒。
Kwa hiyo amekupokea kama mwanafunzi wake pia.
原来你也是魔教中人。
Kwa hiyo pia na wewe ni pepo kutokea Sky Section.
阿弥陀佛。
十一郎实在是无心恋战。沈夫人，
Mimi sina nafsi ya kupigana wala kupenda ugomvi.
你回到沈夫人身边了。
Tayari mwenenu amesharudi mikononi mwenu. Naomba niwaache niwaage kwa heri. Wewe subiri, huwezi kuondoka kirahisi.
留下。
Upanga huo lazima uniachie mimi.
我本无心这所谓的，
Sikuwa na haja ya kusema mengi.
是与人有约在
Mimi na nyinyi tumekuwa na makubaliano na kila mtu aende kwa amani.
寸。
Popote napoenda mimi lazima upanga niwe nao.
沈夫人，请 理解我守诺之。
Madam Shen, tafadhali hebu jua kutimiza upande wako, malengo yako na makubaliano.
娘，
Kijana akasepa.
你放过他吧。
Huyu mama anautakaga sana ule upanga. Kwa hiyo upanga unakuja mpaka machoni mwake afu unaondoka. Yani ni kitu kigumu sana, amejikaza sana.
娘，您答应我与连家解除婚约了，
Kwa hiyo mama, umeshakubali kucancel ndoa yangu mimi pamoja na Liang?
要 十一郎了。
Au ni kusema umekubali Shi Lang anioe?
接受萧十，
Sintawahi kukubali Shi Lang akuoe.
娘只是觉得感情的事勉。
Na ninachofikiria mimi linapokuja swala la mapenzi si vyema kumlazimisha mtu.
娘，你想说什么？
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia nini?
你之前跟我说，萧
Nimeshasikia kwamba baba yako amekutibu, sio?
我刚到天宗的时候，已经昏，
Nilipofika Sky Section nilikuwa sina fahamu zangu za kawaida.
答应了逍遥侯的条件，
Lakini hata Yilang alikubali kufanya yote hayo kwa sababu ya masharti, ili aweze kuniokoa maisha yangu.
李天的性命。后来萧十一郎
Sikutarajia kwamba Yilang atafundishwa tekniki zote za Sky Section.
医好了我。
Yahoo ameweza kutimiza ahadi yake baada ya Shi Lang kutimiza alichosema. Sasa mama yake alipoyasikia hayo akaamua kujiridhisha.
君儿体内的蛊毒解开，
Baada ya kujiridhisha akagundua kwamba sio kweli kwamba sumu ambayo imo ndani ya mwili wa binti yake imeondolewa, bado ipo.
发作不了他。
Kwa hiyo mama anajitahidi kuendelea kumsaidia mwanae ili kusudi awe sawa. Kwa lugha nyingine ni sawa na kusema kwamba basi Shao Yahu amemdanganya Shen Feiyan, I mean amemdanganya Shi Yilang ili kusudi aweze kukubali afundishwe tekniki za mambo ya kupigana.
想象的不太恶毒可怕。可是这次我在天宗，却感觉他看我的目光有那么一丝别样的温度。娘，您怎么了？
Muda wote wakati mama, I mean kijana anaongea, binti anaongea, mama kaka kimya. Anamwambia mama, hivi unanisikiliza kweli?
娘在听。
Nakusikiliza binti yangu.
娘，到底逍遥侯？
Kwani mama, ni kitu gani ambacho kilitokea kati yako wewe pamoja na huyu Shao Yahu? Unajua binti hajui kama yule ni baba yake.
的 事了，你
Akamwambia yote alishapita, wala usiniulize chochote.
君儿，你是不是很喜？
Hivi mwanangu, ni ukweli unampenda sana Shao Shi Lang wewe?
这，
Akasema kuhusu hilo mama, kusema ukweli wewe unajua tayari.
娘，
那你现在能不能
Akamwambia, je, unaweza ukamtafuta?
娘的意思是，
Unamaanisha nini ukisema hivyo kwamba naweza nikamtafuta mama?
有些事要问问？
Kuna kitu mimi bado sijaelewa na ningependa nimuulize.
娘是想知道。
Nataka kujua huyu Shao Yahu alikuwa anajaribu kuthibitisha nini? Alikuwa anataka kufanya nini? Lengo lake hasa ni nini kumtumia Shi Lang? Haya mtazamaji, tunaendelea leo, watu wako busy wakiwa wana train hapa na tunaweza kuona
师傅，师傅，
anakuja hapa kijana wetu Zu Baishu, anafika pale, amemfuata master wake, anapata ameuawa.
啊，师傅，师傅，师傅，你怎么？
Mwalimu, nini tena kimempata mwalimu jamani? Ni nini kimempata?
快去找人来，快走！
Wakaanza kuangalia pale ukutani pameandikwa kwa maandishi ya damu.
功夫只三流，绝学
Maandishi yaliyoandikwa pale ni kama vile kupeana hofu tu.
上流。
Ehe, yakielekeza wakati mnapopambana kuna maeneo unatakiwa ujihami na sio vile ambavyo wewe unadhamiria. Basi burudani inaendelea kama kawaida. Tazama hapa kwa mara nyingine tena. Kuna kundi kubwa la watu ambao walikuwa na farasi. Kundi hili ni la kina nani? Au watu hawa ni wakina nani? Huko njiani walikutana na kijana ambaye hatakagi shari, Shao Shilang, lakini leo yuko na upanga ambao ni wa hatari sana. Hawa watu wakataka kupambana naye. Ndani ya sekunde chache akawamaliza. Haijulikani kama ni yeye pia aliyetoka kufanya mashambulizi kwa huyo master wa Zu Baishu, kwa maana ya kwamba kama anafanya kazi ndani ya Sky Section ama kwa niaba ya Sky Section chini ya Shao Yahu kama disciple wake, mwanafunzi wake. Hii ni kusema kwamba wengi hawatakuwa salama. Sasa hivi anaweza kufanya vitu ambavyo wengi hawakuwa wanafanya hapo kabla. Shao Yahui maana yake ni kwamba amemtafuta mtu ambaye atamtumia kwa mission zake. Sasa angalia, kuna majambazi wengi waliokuwa wakimtimua, wengi wakiutaka upanga. Ameua wengi lakini hawaachi kumfuatilia. Kijana anajaribu kutoweka ili kusudi wasimfuatilie, lakini hawakuamini, Walikuwa wakiendelea kumfuatilia. Sasa hatimaye vita vinakuwa vikali. Wakaendelea kuuawa. Pazito hapo. Unaweza kuona speed alionayo ndani ya muda mfupi anaweza kuua watu wengi sana. Huu ni uwezo ambao mwanzoni hakuwa nao. Alikuwa na uwezo wa kupigana lakini sio katika speed ambayo anayo kwa sasa. Yaani kwa sasa hivi ni kwamba speed yake imeongezeka mara nyingi sana, mara kubwa sana. Mara elfu zaidi. Haya basi tunaendelea mbele. Tazama hapa. Kuna miili ya watu wengi waliouawa iliwekwa sehemu moja. Miili ya watu wengi waliouawa ilifikishwa katika nyumba ya Shen Feiyun. Wakawa sasa wanaambiana.
武当绝学悉数尽失，紫阳真人和座下七七49位弟
Master Ziani umri wa miaka 49.
灭。
Wote hao na pamoja na wanafunzi wake wengine wote wameuawa.
盟主，关西镖局押往天山的千年雪莲在轨道被劫。
Inaonekana kuna vitu vinavyoendelea sisi hatujui. Zaidi ya walinzi wetu 27 pia wameuawa.
盟主，还有鲁山顾家堡的紫银双剑，合金白石镖局的宣花利，
Inaonekana aliyefanya mauaji haya pia ni mtu ambaye anatumia upanga mkali kuliko kitu chochote. Hatujui ni nani.
江岛的白玉春江湖，这些稀世珍宝也都在一夜之间被盗走。
Ziko pia baadhi ya thamani na hazina ambazo zilikuwa zimehifadhiwa mahala fulani, zimeibiwa ndani ya siku moja.
十一郎，个龟孙
Huyo atakuwa ni mshenzi tu Shao Shilang.
在天！
Hapaswi kuishi kirahisi rahisi tukamwacha tu huyo.
萧十一郎这一次在江湖上，
Kwamba Shao Shilang sasa hivi ndo ameanza kuua watu.
而夫人 是六路武林至尊，如果袖手旁观，恐难以服。
Eti madam. Basi kwa umoja wetu tumshambulie. Maana yake hata tukiwaambia watu hawatawaamini. Jamaa alikuwaga anaiba haui mtu. Sasa imekuwaje sasa hivi?
讨回
Sasa inabidi tuitafute haki yetu. Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu. Tunataka haki yetu. Feiyun akasema tulieni.
这桩桩线
Miili yote hii ambayo mmeileta hapa, mnawezaje kuthibitisha ni Shao
断 定是萧十一郎所为。
盟主，
Shilang? Wote tunajua ni hivyo.
自从萧十一，
Shao Shilang tumempata na upanga ambao ni wa kihistoria, Gelu Sword.
如今
Miaka 7 iliyopita
也能凭那宝刀认出萧。
tulimjua kwamba yeye ni mwizi, alikuwa akiiba vitu vingi na hata tulisikia aliwahi kuiba huo upanga.
留 下血字，有留在
Hatuwezi kufanywa wajinga, sisi tayari tunajua ni nani aliyetufanyia haya.
人皮之上。
Tukimpata tutamchuna ngozi yake. Angalia watu wote walioibiwa, I mean waliouawa, wameibiwa vitu vyao alafu vile vile wameandikwa
今日我
再说，
kwa damu. Hatutaki mtu yoyote amtetee tena.
这 废话有什么用？
Hatutaki mtu yoyote aulize chochote.
我们这次来就是想见沈碧君，问问他萧十一郎的下落。
Ikiwezekana mwalike hapa aje amuone Shen Beijun. Alafu baada ya hapo sisi tutamshambulia.
我们要问问他，我们要问
Yuko wapi Shao Shilan? Yuko wapi Shao Shilan? Kila mtu anauliza.
儿如何知道萧？
Kama basi binti yangu anajua wapi alipo Shao Shilan.
盟主，
Unasemaje? Unataka kumtuma binti yako?
这 沈小姐和
Alafu mbona uhusiano kati ya binti yako na huyo jamaa ni uhusiano wa ajabu sana?
盟主，请沈小姐。
Au ikiwezekana tunaomba utupe binti yako tumuulize maswali.
不呢？
Na nikisema hapana,
萧十一郎欠了我，
Shao Shilan amezigharimu familia zetu, watu wamepoteza ndugu zao.
是 绝不会罢。
Hatutamwachilia kirahisi. Lazima tumkamate. Lazima tumkamate.
盟主，如若我不为我师父和
Kiongozi, lazima na mimi nilipize kisasi kuhusu mwalimu wangu. Hata na mimi ni binadamu pia naumia. Unathubutu kunitishia mimi?
主成全。
Tafadhali naomba utusaidie mwalimu. Kweli kiongozi wetu, tunaomba utusaidie. Sasa madam anajua, analijua noma la Shilan, si aliona wakati Shilan alipopigana na Hong Yan, mama yake na Chengdi. Kwa hiyo anajua balaa lake. Kwa hiyo hataki kujichanganya kwenye hizo 18. Binti akajitokeza, Bijuan akaja mwenyewe wakati ule mkutano pale ukiendelea. Mama hataki kabisa yani kujichanganya kwa sababu tayari anajua kuna kitu huko ambacho Shao ya huwa anakiandaa na pengine ni kamtego, ka trap. Kwamba wakimgusa tu Shao Shilan jamaa atajitokeza.
他不是凶手。
Ndio sasa akajibu akasema, jamani, Shao Shilan sio huyo ambaye anafanya mauaji, sio yeye. Sasa ni nani mtazamaji? Tutakutana sasa kwenye episode inayofuata, tutajua kila kitu ambacho kitaendelea. Umeweza kujionea mpaka hapo 41. Hakika kuna mengi mazuri na kutakuwa na mwendelezo. Burudani lazima iendelee. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu sana, tuna YouTube channel mpya ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Ukienda katika sehemu ya comment hapo chini, comment section, hapo ambapo watu wana comment, nimepini hapo Link ya channel ya YouTube, channel yetu mpya kabisa. Ukurasa huo wa YouTube ni mpya. Kwa hivyo basi ukienda, nenda subscribe sasa hivi, jumuika na sisi, gonga ile kengele. Baadaye huko sana naweza nikaja nikabadilisha jina la hiyo channel kwa ajili ya shughuli zingine maalum, lakini za sinema. Hatuami kwenye sinema, sinema ni hapo hapo, tutaendelea nazo kama kawaida. Wewe unachohitaji mtazamaji ni kukaa hapo hapo. Hakikisha una subscribe, unabofya ile kengele, pia uwe pale standby, usije ukaja ukasema sijakwambia. Wakati huo basi tutarudi pia kukumbushana juu ya umuhimu wa masuala ya membership, ni muhimu sana. Karibuni muwe members kwa kujiunga katika channel hii. Nenda katika sehemu ya profile ya channel hii, ukigusa pale au kuclick kale ka sehemu ka picha ya channel hii, basi utaletewa ukurasa wa mbele ama front page ya YouTube channel hii. Gusa pale palipoandikwa join, yani click pale. Na baada ya hapo utapewa vifurushi kadhaa ambavyo basi vifurushi hivyo vina bei mbalimbali. Kuna membership offer, hizo ndo tunaziita hivyo kwa Kiingereza. Tazama hapa. Hizo ndo membership offer kuanzia $1, kuna $7, kuna $24 na kuendelea. Kifurushi kidogo kabisa ni hicho ambacho kinaitwa Peruzi, ambayo ni $1. Hiyo $1.9 ni kama shilingi 5,000. Kwa hiyo ukijiunga ukawa member, basi kuna advantages nyingi sana, favors kibao utazipata kama wewe ni member wa channel yetu. Kumbuka wanaokuunga wewe kuwa member ni YouTube wenyewe. Na sasa hivi ninavyozungumza tayari tuna active members ambao wako na sisi na wanaendelea kuenjoy kuwa members katika channel yetu. Tazama, hawa ni members katika channel yetu, na wanapoandika maoni yao unaona wana utambulisho maalum wa star za rangi fulani kulingana na muda ambao wamekuwa na sisi kama members. Yaani unapoendelea kuwa muda mrefu zaidi utapewa utambulisho wa rangi maalum. Unaona pembeni kuna star. Ile star hata atakapoandika pia comment yake nitaiona kama ambavyo nimeona kwa jinsi hiyo. Yaani utambulisho ule utaniambia huyu ni member kulingana na alama iliyoko pembeni ya comment yake. Na mimi natakiwa kurespond haraka sana kwa maoni ambayo atakuwa ameandika kwa sababu huyo ni member. Asante sana, tutakutana kwenye episode ya 40 na ngapi? Itakuwa na 2 sasa. Si ndio? Episode ya 42 itafuata muda wote, kaa tayari.